Ni siku 6 mfululizo za uchovu lakini pia na afya kutokuwa imara kwa shahidi wa 13 ambaye ni askari polisi Tumaini Swila, ambaye yeye alikuwa akitoa ushahidi wake katika kesi namba 16 mkwaju mwaka 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu ambao ni Halfan Bwire, Adam Kasekwa pamoja na Mohamed Lin'gwenya, ambapo hii leo hatimaye amemaliza kutoa ushahidi wake ikiwa ni takriban siku 6 akiwa anatoa ushahidi wake katika mahakama hii, ambapo hii leo amedai mbele ya mahakama kuwa alitembelea vituo kadhaa vya mafuta, na hii ni mara baada ya kupewa taarifa kuwa watuhumiwa hawa miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wamepanga kuvifanya inadaiwa kuwa ni pamoja na kuchoma vituo vya mafuta moto. Hivyo basi shahidi huyu akadai kuwa baada ya kupata taarifa hiyo ikamlazimu aweze kutembelea vituo kadhaa vya mafuta ili kuweza kujiridhisha zaidi. Shahidi huyo amedai hayo mara baada ya kuulizwa na upande wa utetezi maswali ya dodoso ambayo ilikuwa yakiongozwa na wakili wa upande wa utetezi Peter Kibatala. Ndivyo ambavyo shahidi huyo akaeleza hayo. Baada ya muda mrefu wa maswali ya dodoso kwa upande wa utetezi, hatimaye upande wa jamhuri nao wakapata nafasi hiyo kuweza kumuuliza shahidi maswali ambayo shahidi huyo alipaswa kueleza kwa urefu, na baada ya muda mrefu pia wa upande wa jamhuri kumuuliza maswali hayo ambayo shahidi alipaswa kuyajibu kwa urefu, na hatimaye basi upande wa jamhuri ukiongozwa na wakili Robert Kidando akaieleza mahakama kuwa kwa upande wao wamefunga ushahidi baada ya shahidi huyo wa 13 kumaliza kutoa ushahidi wake. Na baada ya kueleza hayo, upande wa utetezi waliweza kuieleza mahakama kuwa kwa kuwa upande wa jamhuri wamemaliza mashahidi wao 13, basi wakubaliane na upande wa utetezi kuweza kuifuta kesi hiyo, kwa sababu mashahidi ambao wamekuja kutoa ushahidi wao wanadai kuwa hawajatoa ushahidi ambao unakuwa mashiko ya kuweza kuwaweka washtakiwa hawa hatiani. Na baada ya mvutano wa muda mrefu, hatimaye jaji anayeiongoza kesi hii Joachim Tiganga akaomba muda wa siku 2 kuweza kutafakari juu ya kuweza kutoa jibu la kwamba watuhumiwa hawa waweze kujitetea mbele ya mahakama hii au la. Na siku hiyo basi ya Februari 18 ndio siku ambayo tunatarajia jaji aweze kuja kutoa uamuzi wa kesi hii kama watuhumiwa hao wanapaswa kujitetea au la. Karibu ungana nami kile ambacho kimeendelea ndani ya chumba cha mahakama. Mimi ni Ana Mbawala, mwenzangu ni Dennis Mtima.
Wakili Kibatala akamuuliza shahidi kuwa ni sahihi katika ushahidi wake alidai vituo vya mafuta vililengwa kufanyiwa vitu fulani, na shahidi akadai sahihi. Kibatala akamuuliza shahidi kuwa alitembelea vituo vingapi vya mafuta mbali na Morocco, na shahidi akadai kuwa alitembelea kituo cha GBP Kilwa Road, Puma Kilwa Road, Big Bond Kariakoo na Puma Sinza. Aidha, wakili Kibatala akamuuliza shahidi kama alimwambia jaji kuwa kituo cha Morocco kipo ploti namba ngapi, na shahidi akadai kuwa alishaeleza kuwa kipo katika barabara na hakueleza kipo ploti namba ngapi. Wakili akaendelea kumuuliza shahidi kama alimwambia jaji kuwa mmiliki wa kituo hicho ni nani, na shahidi akadai kuwa hakueleza. Pia wakili Kibatala akamuuliza shahidi kama alimwambia jaji kuwa vituo hivyo alitembelea tarehe ngapi na saa ngapi, na shahidi akadai kuwa alimwambia jaji kwa kutaja tarehe. Wakili akamuuliza, kwa hiyo vituo vyote ulitembelea siku moja? Na shahidi akadai sahihi kuwa alitembelea siku moja vituo vyote, ambayo ilikuwa ni Agosti 14 mwaka 2020. Wakili Kibatala akamuuliza shahidi kama alitaja muda, na wakili akadai hakutaja. Kibatala akamuuliza shahidi kama alimwambia jaji alienda na nani siku hiyo wakati anatembelea vituo hivyo, na shahidi akadai kuwa hakueleza. Aidha, wakili Kibatala akamuuliza shahidi kama atakuwa na tatizo lolote endapo maelezo yake yatapokelewa kama kielelezo mahakamani hapo, na shahidi akadai kuwa hakuna tatizo. Na baada ya jibu hilo la shahidi, wakili wa serikali Robert Kidando akamwambia jaji kuwa wao kama mawakili wa serikali hawana pingamizi. Hatimaye jaji anayeongoza kesi hiyo Joachim Tiganga akaeleza kuwa mahakama inapokea maelezo ya Inspekta Tumaini Swila ambaye ni shahidi wa 13 kama kielelezo namba D5, na baada ya kauli hiyo mawakili wa pande zote mbili wakakubaliana na uamuzi wa jaji. Wakili wa utetezi Kibatala akaendelea kumhoji shahidi kama anakumbuka siku ambayo watuhumiwa wanafikishwa mahakamani walisema upelelezi haujakamilika, na shahidi akadai kuwa ni sahihi. Kibatala akamuuliza shahidi kuwa kama ni yeye ndiye aliyowapeleka watuhumiwa Kisutu, na shahidi akadai ndiyo. Kibatala akamuuliza kama Mbowe alikuwa chini ya uangalizi kabla ya kukamatwa, na shahidi akadai ndiyo. Aidha, Kibatala akaendelea kumuuliza shahidi kuwa ni kazi ipi binafsi aliyopewa Halfan Bwire katika kulipua vituo vya mafuta, na shahidi akadai kuwa alikuwa na kidaftari chenye michoro ya vituo vya mafuta na akadai kuwa alitaka kulipua vituo vyote. Kibatala akaendelea kumuuliza kuwa ameyatoa wapi maelezo hayo, na shahidi akadai kuwa ameyatoa katika maelezo ya watuhumiwa wote. Na baada ya hapo wakili Kibatala akamwambia shahidi asome maelezo ya mshtakiwa Adam Kasekwa anaposema kuwa Bwire alipewa jukumu la kulipua vituo vya mafuta. Baada ya kupekua na kusoma, wakili akamwambia shahidi aieleze mahakama kuwa mshtakiwa Adam Kasekwa na Mohamed Ling'wenya wao walipewa jukumu gani, na shahidi akadai kuwa katika maelezo yao hawajaeleza hayo. Pia Kibatala akaendelea kumuuliza shahidi kama alithibitisha kuwa tarehe 27 Julai 2020 walienda kumpokea Tundu Lissu. Shahidi akadai kuwa ni sahihi kwa mujibu wa maelezo yao. Kibatala akamuuliza shahidi kuwa yeye akiwa kama mpelelezi ni sahihi alikuwa na washtakiwa 7, na shahidi akadai sahihi. Kibatala akaendelea kumuuliza kuwa kama kuna mshtakiwa yoyote amehukumiwa kifungo katika kesi hiyo, na shahidi akadai hakuna. Baada ya upande wa utetezi kumaliza kumhoji shahidi, sasa ikawa ni fursa ya upande wa jamhuri kwa kumuuliza shahidi maswali ya kufafanua yaliyodumu kwa muda wa saa moja, na hatimaye wakili wa serikali Robert Kidando akaiambia mahakama kuwa kwa upande wao wamefunga ushahidi, hivyo washtakiwa wanapaswa kujitetea. Ndipo mawakili wa upande wa utetezi walipopinga jambo hilo la watuhumiwa kujitetea, wakidai kuwa kwa upande wao wanaona kesi ifutwe kwa madai ya kuwa ushahidi wa mashahidi wote 13 haujajitosheleza, hali iliyozua mvutano wa kisheria baina ya pande zote mbili. Kufuatia hoja hiyo, jaji anayeiongoza kesi hii Joachim Tiganga akaiomba mahakama impe siku 2 za kupitia mwenendo wa kesi, na baada ya hapo Februari 18 mwaka huu atakuja kutoa maamuzi madogo kama washtakiwa hao wana kesi ya kujibu au la. Na baada ya hapo jaji akairisha kesi hiyo na washtakiwa wamerudishwa rumande. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.